Nzuri sana.
Bismillah.
Tayari eh?
Nenda.
Wakati
Wa alaikum
Wa alaikum
namkumbuka
salam.
salam, karibu.
Naam.
nilipokutana na Kasanga Tumbo nyumbani kwake, ilikuwa mwaka 1996.
Naam. Naam. Hapa nyumbani kwake ama hapa?
Nyumbani kwake
Hapa Kanoni.
hapa Kanoni 95, wakati wa vyama vingi
Naam.
Vinaanza.
vinaingia
Mm.
92 hiyo. Sasa 90 niko hapo, 89 nilikuja hapo kwake. Mimi wakati huo nikiwa katibu wa
Mm.
chama cha UMD.
Mhm. UMD.
UMD tunataka kukianzisha.
Mm. Mm.
Yeye ndio general secretary, mimi wa mkoa wa UMD.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa nikamwambia mzee, mjomba, unaanzisha chama, Nyerere atakulea,
Aha.
Mwalimu atakulea.
Mm.
Akanambia, mjomba, ni vita napambana nayo hii, najua wazi Mwalimu hawezi akaniruhusu.
Mm.
Nikamwambia kwa nini? Akaniambia Mwalimu ananielewa,
Mm.
ananielewa sio wakati wa kudai uhuru tu, ananielewa msimamo wangu.
Ndio,
Wakati niliposimamia wafanyakazi wa TRAU, yani wafanyakazi wa reli wagome, na kweli waligoma, na Mwalimu alikuwa anajua wanagoma.
ndio, ndio.
Wakati
Anazungumzia ule mgomo wa siku 82, wa 60, wa 60,
wa 61, 61, 60, ule wa 60 wa siku 80, miezi mitatu.
Wa siku 82 ule, miezi mitatu.
Anasema mgomo huu nilipokuwa nauingiza, wafanyakazi waliniuliza kwanza, bwana, unatupeleka kwenye mgomo, tutagoma kweli? Huyu tajiri hawezi kutulipa, mkoloni huyu Mwingereza hawezi kutulipa. Sasa kama hatotulipa, unategemea itakuwaje? Tutakula nini? Nikamwambia msio na wasiwasi, mtakula, mtakunywa na mtaishi vizuri tu na maisha yenu, wala isiwape tabu. Nikamwambia mjomba, ulikuwa una uhakika kabisa kweli ulikuwa unawaambia watu namna hiyo? Anasema uwezo nilikuwa nao,
Mm.
uwezo ninao.
Nilikuwa nao. Mm.
Anasema alipokutana na marehemu Mzee Rashidi
Ndio.
Baba Popo.
Baba Popo, unajua alikuwa anamuita jina, unajua alikuwa wakimuita jina gani?
Mwenyekiti.
Gulamsojo.
Nimelitaja kwenye kitabu hilo jina. Bibi Mama Lupala, mamako ndo alikuwa akimuita jina hilo, Gula Msojo.
Ndio jina lake. Hata Lelwe lilitokea Lelwe.
Ile Gula Msojo maana yake nini?
Msojo ni neno la Kihindi.
Ehe.
Ala.
Mle ndani mlikuwa na Wahindi ndio wakubwa wakubwa wana madaraka.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa yule bwana alikuwa anawaendesha wale Wahindi mpaka wale Wahindi wakasema hii Gula Msojo hii.
Aha.
Yule bwana akaniambia, akasema, anasema, ananiambia mimi kwamba mwaka 60 ile akamwambia Mzee Rashidi. Mzee Rashidi akamwambia tuitishe mkutano. Wakaitisha mkutano Tabora, wakaitisha mkutano Singida.
Mm.
Trau hiyo.
Trawi ikaitisha Singida. Kwa sababu Singida kulikuwa na mabasi ya reli, ya railway.
Mm. Ndio. Mm.
Wakaitisha mkutano Dar es Salaam. Unaona bwana?
Mm.
Wakenda wakaitisha Mwanza. Walipomaliza mkutano ule mzunguko, wakarudi sasa.
Mm.
Wakasema ilikuwa mwezi wa tatu.
Mm.
Mwezi wa tatu wanaingia kwenye mgomo.
Watatu.
Wanamwambia general manager huyu wa shirika la reli kwamba tunagoma. Yeye haamini. Anasema hawa hawawezi kugoma hawa.
Mm. Mm.
Hawa hawawezi Na yeye akasema hivi, wengi watagoma, lakini na wengine utabakia nao.
Kugoma. Mm.
Wale utakaokuwa umebakia nao watakuwa ni vibaraka.
Mm.
Ni ambao ndio kina Yunge hawakugoma, Saidi Ali babu yake na Alimayai, baba yake mkubwa na Alimayai.
Vibaraka. Mm. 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 Mm.
Huyu kijana Alimayai Tembele, baba yake mkubwa Hakugoma.
Mm.
Mjomba Msafiri Mgawe kugoma, mkwewe.
Msafiri hakugoma.
Mkwewe.
Mkwewe hakugoma. Unaona bwana?
Mm.
Wengi tu hawakugoma.
Mm.
Walikuwa wengi wengi, lakini idadi kubwa kabisa ya wafanyakazi wa reli waliingia kwenye
Kwenye mgomo.
Lakini ni ajabu, walikuwa kama unavyosema walipata ufadhili.
Mm.
Walikuwa kila mwisho wa mwezi wanapata posho.
Ndio.
Wanapata posho kwa ile miezi yao mitatu.
Posho. Mm. Mm. Mm.
Mpaka wale wote waliogoma. Ofisi yao ilikuwa ya TRAU ilikuwa pale pale railway pale.
Mm. Mm.
Nyuma yake kule ndio ilikuwa ofisi yao.
Mm. Mm.
Wakagoma.
Mm.
Walipogoma, unaona bwana, Mwingereza akaamini kwamba hawa Waafrika wako tayari hawa kwa kupata uhuru wao.
Ndio.
Kwa sababu ndio mgomo ulitingisha.
Ndio.
Ukiondoa na mgomo wa mwaka 1940.
Ndio.
Mgomo wa kwanza kabisa wa watu wa bandari Dar es Salaam.
Mm.
Waligoma.
Mm.
Lakini haukumtingisha Mwingereza.
Mm. Ila huu wa mwaka 60.
Huu wa reli.
Mm.
Reli treni hazitembei, mabasi hayatembei, meli
Hazitembei, kila kitu. Hali ya uchumi umeshaharibika.
Mm.
Ukaanguka.
Hebu nihadithie kile kisa cha posa ya shangazi tatu.
Na nani? Na kwa nani?
Yule kijana wa reli atakuja kumuoa shangazi.
Nani huyu?
Alafu mgomo umekuja.
Nani? Mohamed Kanoni. Kanoni. Alikuwa Kanoni anaitwa.
Ehe.
Baba yake ndio alikuwa mwenye mtaa, mwenye jina la mtaa huu.
Taibu. Haya.
Sasa yule kijana yeye alikuwa mfanyakazi wa railway.
Na kugoma.
Hakugoma. Ndio Rashidi akasema ndoa hakuna na talaka na posa irudi.
Bibi anasema alitoa kiti chake akikiweka barazani, anasubiri aje kuchukua majibu ya posa. Akawatupia posa yao miguuni.
Mm.
Yaani mimi nakwambia hivi.
Akaambia tafuteni mke kwa vibaraka wenzenu huko.
Alisema posa imeishia hapo hapo.
Bako zake walikuwa wanamtazama, mzee Rashid unapiga kelele. Mbona mkweo Msafiri Mgawe, mbona
Anakuja kuoa. Hajagoma.
hajagoma. Alikuwa semi naye, alikuwa semi naye mpaka umekufa wallahi.
Mm. Mm. Mm.
Wazee walikuwa na roho ngumu sana.
Akasema huyu kibaraka mkubwa.
Ndio.
Kibaraka mkubwa. Unajua kwa nini yule mzee aliingia hasira sana? Unaelewa sababu kwa nini aliwachukia wakoloni?
Hapana.
Ndio.
Baba yake alikuwa askari wa Kijerumani.
Mm.
Alikuwa anakaa Silali.
Mm.
Maana Mzee Rashid amezaliwa Silali.
Mm.
Mpakani mwa Kenya na Tanzania.
Na Tanzania. Mm.
Ndio baba yake alikuwa kule kama askari wa Ujerumani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yule Mzee Rashid alipokaa hapa akaja akalelewa na Nansio Ukerewe kwa babu yake mzaa mama ukoo mzee Nyambali.
Ndio. Ndio. Mm.
Pale Nansio Ukerewe ndipo alipolelewa.
Na sio. Mm. Mm. Mm.
Sasa alipolelewa kutoka pale akaja Mwanza.
Ndio.
Akaja Mwanza kwa baba yake mkubwa Mzee Rehani.
Mwanza. Mm. Mm.
Mzee Rehani.
Rehani. Mm.
Unaona bwana? Yule bwana akaanza kuingia kazi za reli.
Mm.
Unajua wakati ule wanaajiriwa kama vibarua.
Ndio.
Sasa alipotoka pale baba yake ndio kuhamia Tabora
Ndio.
1914 baada ya vita kuu.
Mm. Ndio.
18, 19 yule mzee alihamia Tabora.
Mm. Mm.
Unajua makazi yake alikuwa wapi Bwana Mohamed? Makaburi ya Wahindi unayaona yale?
Naam.
Yale pale ndipo ulikuwa mji wa baba yake na marehemu Mzee Rashidi pale.
Mzee Abdallah mwenyewe huyo.
Mzee Saidi.
Saidi.
Mzee Saidi baba yake na mzee nani? Mzee Rashidi. Mzee Rashidi Popo.
Naam.
Mzee Saidi Popo ndio mji wake ulikuwa pale. Kabla huko kote hakujawa na majumba wala nini.
Mm. Mm.
Bado polini pori.
Pori tu. Mm.
Yule mzee alikuwa pale, ndio mji wake ulikuwa pale. Sasa yule mzee alipoingia kazi railway, kafanya kazi railway mpaka namuoa mama ya bibi yako, sivyo? Anafanya kazi railway Bizena.
Bizena.
Alifungwa 1925,
500.
25, 26, yule bwana alifungwa.
Kisa
Alikuwa mfanyakazi lelo. Sasa wenzake wakaiba masabuni, wakaiba masabuni yalikuwa yanakuja kutoka Uingereza kwa ajili ya kufulia manguo yale yenye grisi.
Uniform.
Yale masabuni yalikuwa yanakuja kama mauji hivi. Sasa wenzake wakayaiba, walivyoyaiba wakaona na yeye alikuwepo pale, wakaenda jela miezi 3.
3.
Sasa alipotoka jela sasa kazi hana, kazi hana, ndio kuamua kwenda zake Zanzibar 1928
5.
kusoma.
kwenda kusoma dini sasa, akiwa na jamaa yake mmoja Sheikh Bakari, kwenda akasoma mwaka 28 ile yuko Zanzibar, ndio babake alifariki, ikabidi arudi sasa. Afanye nini?
Arudi.
Arudi kuja kukaa na familia, kwa sababu yeye ndio mkubwa, ndio ailinde familia sasa hapa. Wakati huo mamangu naye kishazaliwa 20, ambaye ndio kitinda mimba wa mwisho.
Mama Lupala.
Mama
Hivi bibi Mama Lupala jina lake nani?
Asha.
Asha. Majina yanazunguka humu humu.
Asha. Unaelewa? Sasa Rashid aliporudi, dada yake Tatu, anaitwa Tatu, alikuwa Urambo, jina lingine Joha. Alikuwa ameolewa na Muhindi mmoja anaitwa Ibrahim Kani, ndio in charge humo loko, kwa in charge upande wa fita. Unajua Mzee Rashid alikuwa mtaalamu wa fita na maboi, kuchonga na kuyatengeneza yale mafilta, maboila yale, ndio ilikuwa kazi yake, ndio bingwa. Yule Muhindi alimfundisha kazi sana shemeji yake. Sasa katika kuajiriwa kazi ikabidi kwamba hawezi akaajiriwa tena kwa jina la Rashidi.
Kwa sababu alikwenda jela.
Rekodi alishakwenda jela. Ndio akasema kuna jamaa yake mmoja alikuwa anaitwa Salim Abdalla. Salim Abdalla akamwambia, bwana we nenda, mimi naacha kazi, mimi nakwenda zangu kwetu pwani huko. Ndio kuchukua jina la Salim Abdalla.
Ndio limetukamata mpaka leo.
Na kwa nini? Kwa sababu ndilo alilofanyia kazi, akasomeshea watoto. Sasa lile la Rashidi lilibakia kwa familia yake, ndio kwa kimjua.
Ndio.
Na kwa sababu jina lake la kwanza kabisa la kuzaliwa Hamisi.
Pale nyumbani sura kwa sikia Mzee Rashidi, Mzee Rashidi huyo, Mzee Rashidi. Sikusikia hata mtu mmoja anamuita Salum hata siku moja.
Walimuita Mzee Rashidi.
Naam.
Ndio jina lake. Maana jina lake la utoto Hamisi.
Ala.
Alipozaliwa aliitwa Hamisi. Baadaye akaitwa Rashidi.
Na huko Kongo alitokea mji gani?
Kongo bwana, tata Mzee Saidi huyo baba yake. Kongo anatoka jimbo la Manyema. Jimbo la Manyema ambaye ndio katika hawa watu wa mpakani mwa Lubumbashi, Bukavu.
La Manyema.
Mimi huko nakujua sana.
Maki unaitazama Lubumbashi juu, Bukavu chini.
Hapana, Lubumbashi chini.
Chini.
Safari yake ya kwenda Dar es Salaam sasa hapa kwa
Akaenda sasa Dar es Salaam mwaka 30. Mwaka 30 Waingereza wanahamisha makao makuu ya reli hapa, wanayapeleka Dar es Salaam. Karakana inahama. Walihamisha Waingereza wakapeleka wapi?
Wafanyakazi wote.
Dar es Salaam. Hapa tena kukaa hakuna karakana kubwa
locomotive shed ile.
ambayo ilijengwa na Wajerumani.
Sasa alipokwenda ndio wakaenda Dar es Salaam. Ndio kufika pale sasa kukutana na kina Saksi. Si unajua alikuwa anakaa mtaa mmoja Kipata.
Ile nyumba ya naifahamu ya rafiki yake Liwali Abdalla Simba. Naam.
Hii Abdalla Simba,
Naam. Opposite ndio kwa nyumba ya Mzee Kleist.
Mzee Kleist huyu hapa. Ndio maana unaona kina Ali na kina Mzee Saidi waliweza kuelewana pamoja.
Naam. Urafiki wa miaka mingi.
Urafiki. Kwa sababu walikuwa wanasoma wote wapi pale government school.
Kwanza Aljamiatu Islamia.
Ehe, hapo akaenda government school.
Government school, naam, naam. Naam. Asante bwana, umenipa ya kutosha. Sasa hebu nipe ile story nyingine ile.
Ya.
Baada ile wanakamatwa kuna Kasanga, wanatafutwa viongozi.
Walipokuwa wanatafutwa.
Baada ya maasi yale.
Bwana Kasanga Tumbo alikuwa akishawekwa detention.
Kasanga Tumbo alitoroka kwanza.
Si ndio nakwambia alikwenda Kenya. Si alikuwa Kenya Mombasa?
Naam.
Alikuwa Mombasa. Alipokuwa Mombasa, Mama Farijala. Mama Farijala. Simu yako huku. Sasa marehemu nani Mzee Rashidi 64 ile. Siku ile ile ya mapinduzi ya Zanzibar, maasi.
Maasi,
Huku kwetu alikuwa maasi, mapinduzi Zanzibar.
Naam.
Mauaji Nigeria. Ndio siku aliuawa Tafawa Abubakar wa Balewa. Siku ile ile. Na siku ile ile Zanzibar wanafanya mapinduzi.
Zanzibar mapinduzi yalikuwa tarehe 12.
Ehe.
Maasi huku, maasi tarehe 20, baada ya wiki.
Tarehe moja, tarehe 20 hapa. Baada ya wiki Sasa ni kama wiki tunasema ndizo hivyo hivyo.
Naam.
Unaona bwana? Kasanga Tumbo alikuwa amekwenda Mombasa lakini hakuwahi kufika Mombasa.
Anasikia huku kuna maasi.
Ehe. Maka amekamatiwa Taveta. Sasa amekamatiwa Taveta.
Yeah.
Kasanga Tumbo akaletwa under escort.
Nipe story ya babu ile.
Babu yako akakimbia hapa, wenzake kina Juma nani? Maana kama baada kabla ya wiki. Kumbe walikuwa wamepata taarifa.
Ndio.
Wale mabwana walikuwa wamepata nini?
Taarifa.
Taarifa.
Kwa kuna msako.
Kuna msako, jamani tutakwenda jela.
Wa viongozi wa wafanyakazi.
Na wadini.
Wa dini.
Mwalimu alikamata wadini, Wewe mashehe, nani wote.
Na mashehe. Naam.
Waliokuwa viongozi.
Tayib.
Wale leaders wote wakadetainiwa. Unaona bwana? Sasa wakati huo kina Jumanne Biasi wameshakamatwa, kina nani, Sheikh nani, Sheikh Wafereji, wote wameshakamatwa, Sheikh Hamisi, nani, Ali Abedi. Unaona bwana, wamekamatwa kamatwa. Unaona bwana? Sasa Mzee Rashidi alikwenda Magiri. Kama unakwenda Nzega, sehemu moja Magiri. Alikuwa na mke wake. Mke wake huyo Binti Juma ndio mama yake na Juma Nkumba. Mama yake Juma Nkumba. Mama yake sio huyo alikuwa mwenyekiti wa mkoa, mtoto wake yule Saidi Mkumba, yule mwenyekiti wa mkoa.
Simjui Juma Nkumba. Taib. Naam.
Baba yake sasa Juma Samuel.
Jana alikuwa naye. Yes, Taib.
Mama yake sasa Binti Juma. Si ndio alikuwa anakaa Magiri. Yule bwana akapelekwa, akakimbilia kule kwa mke wake. Wamekuja polisi, mimi nipo nyumbani.
Pale na 18 kana.
Mara ya kwanza asubuhi 11 alfajiri tukaambia huyu bwana hayupo, aliondoka. Wakaja saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, 9, 10, 11. Kwa sababu yule bwana hakurudi siku ile. Sasa saa 12 jioni bibi yako Mama Popo ndo akanambia hivi, mjomba wako unajua kaenda wapi? Sasa hapa hatutoishi kwa amani. Mwisho tukawa tunazungukwa sasa na polisi au wapelelezi ma security. Walizunguruka eneo lote lile pale. Wenzake wakati huo wote wengi wameshakamatwa.
Wameshakamatwa.
Kina Juma Rashidi, kina nani wamo ndani.
Sasa mimi nikataka kujua tatizo ni nini. Si nikaondoka mimi moja kwa moja asubuhi mpaka chaji polisi. Pale ulikuwa mnara ule wanasema mnara wa nani, ndio ilikuwa chaji polisi pale.
Na ile polisi si ile pale
Pale
Ule mnara wa Nyerere.
hapo. Sasa pale ndio ilikuwa polisi zamani pale.
Polisi ilikuwa pale.
Inakuanzia barabara ya Mwanza ile kwenda hivi huku Ujiji Street.
Pale.
Ule mtaa nakwambia ulikuwa unaitwa Kaswarina. Ulikuwa kuna miti ile mirefu, akaja regional commissioner gani sijui akaikata
Kaswalina Street ule.
Aha, Twaib.
yote.
Sasa nilipokwenda mle mimi nikaenda nikamkuta Mzee Rashidi. Mzee Rashidi yule Mzee Juma Rashidi akaniita. Wewe bwana umekuja wewe nani mjomba umekuja, alikuwa ananiita mjomba. Mjomba umekuja, nikamwambia mjomba nimekuja kukuangalia vipi? Akasema huyu bwana yuko wapi? Ananiuliza wapi yumo? Lock up.
Polisi hapo Poloka.
Nikamwambia huyu bwana sijajua. Akasema bwana, hebu mwambie aje. Asiogope.
Asiogope.
Basi. Lakini yule bwana baadaye Mzee Rashidi hakutoroka. Watu wanafikiri alitoroka. Yeye alikuwa mara nyingi anakwenda kijijini kule kwa mke wake.
Kwa mke wake.
Sasa alikuwa kwanza hata ile kukamatwa yeye hana habari.
Habari.
Kumbe wenzake wamekamatwa, yeye
Habari.
hana habari. Ila watu wanapublish kwamba alifanya nini?
Alitoroka.
Alitoroka. Yeye alikuwa hana habari, ila alikuwa anajua kwamba hatari ipo.
Ipo.
Twaib.
Mimi nikaondoka moja kwa moja mpaka Magili. Fika nikamkuta Magili. Mjomba, mimi nimekuja. Akasema ndio, mimi najua kilichokuleta. Nikamwambia kama umejua kilichonileta naomba twende. Akasema basi twende mjomba. Tukaondoka mimi na yeye mpaka kwenye basi, tunamwaga mke wake.
Na yeye.
Mke wake akamwambia nenda, usiogope Mzee Rashidi, we nenda. Basi tukaingia kwenye basi mpaka hapa.
Kwenye basi.
Tukafika saa 4 mchana.
Usiku. Mchana.
Saa 4. Saa 4 ile ile tulipita nyumbani tu. Fika nyumbani pale, akaingia akamwaga mke wake. Unaona bwana, alipomwaga mke wake akaniambia twende. Kakia kwenye baskeli, anaendesha baskeli yeye, mimi nimekaa nyuma baskeli.
Ndio.
Moja kwa moja mpaka charge police.
Polisi.
Akafika, nimekuja. Akamwambia Mzee Rashidi ndio wewe? Bwana umetakiwa oda, tumeambiwa tu kwamba tukuweke ndani. Ufungue wenzako unampokea. Wako kwenye nyavu. Ewa, si tumo humo. Sisi tumo humu.
Humo.
Tatizo mmeambiwa nini? Hatujaambiwa. Ila tumewekwa ndani tu. Wala hatujaelezwa lolote. Sasa sijui tunachotaka kujua kwamba kama tutakwenda mahakamani. Baada ya muda kama siku 5 hivi, na Kasanga Tumbo akapatikana naye akaletwa. Walikaa pale kama siku 5. Ya 6 wakaondolewa moja kwa moja Uyui.
Uyui.
Kwa Mzee Kwege Muntali.
Walipofikishwa Mzee Muntali. Mzee Muntali anawapokea hivi.
Watoto wake tumesoma nao wale.
Mzee Rashidi namuita Mzee Popo, vipi na wewe umo humo tena katika kundi hili, tatizo ni nini? Anasema jamani, mimi siwezi nikawaambia lolote, ni order nimeambiwa niwaweke tu ndani, lakini sielewi chochote kinachoendelea. Basi wakakaa jela.
Hivi nakumbuka mimi
Walikaa muda wa mwezi wa kwanza ulikuwa miezi 9.
Miezi 9.
Mako imeachiliwa karibuni ya mwezi wa 10.
Na kila mzee Waikela.
Waikela kutoka alibaki kwanza.
Alibaki, najua Waikela alibaki yeye.
Kundi lilibaki kwa sababu kuna watu walibaki. Mako hawakuwa wanatolewa wote kwa mara moja.
Yeah.
Mzee Rashidi kilimtoa kwa sababu alikuwa na sukari. Yule mzee Mtale akathibitisha kwamba afya yake sio rafiki.
Sio nzuri.
Mimi nakumbuka nani mzee.
Lakini kina Mzee Juma Rashidi walibaki, wale wengine kina nani wale kina wengi walibaki mle ndani.
Mimi nakumbuka yule mzee Waikela alipotoka, alikuwa rafiki yake sana baba yangu. Alipotoka nakumbuka siku moja walikuwa wako nyumbani pale baranda wanazungumza, anamweleza kwamba jinsi walivyokuwa jela. Anasema bwana, wamejaribu kutuhonga, wamejaribu kutuambia sisi tutapata hiki, sisi tutapata hiki, lakini sisi tumekataa. Walituambia tuombe msamaha, tumekataa.
Na kweli hilo swala wote hao wazee hawa walikataa kabisa, wakasema kwamba tunaomba msamaha kwa kosa gani?
Ndio. Ndio. Walikataa kuomba msamaha wote.
Lakini mwalimu aliagiza kwamba waombe nini?
Msamaha.
Msamaha. Sasa wao wakajiuliza, tunaomba msamaha kwa kosa gani?
Na nakumbuka si hivi wakati ule ndio pale alipoanza Nyerere na Radio Tanzania wakawa wanatangaza majina ya mashehe na hawa ndio wapika majungu. Ilikuwa ndio wakati ule.
Kipindi kile. Kwa sababu mwalimu alianza kuwachukia kukosana na mashehe.
Yes.
Unajua watu wanashindwa kuelewa, mwalimu alikosana na Mzee Ramia.
Ndio.
New Street hii hapa. Ofisi ya CCM hii ya CCM hii hapa.
Ya tano wakati ule.
Ile ya zamani ya tano. Hii nyumba ya pili yake. Alafu unakwenda msikiti wa Manyema.
Ndio.
Hii nyumba ya pili yake silikuwa Mzee Ramia. Huu mtaa huu unaitwa mtaa gani huu?
Nani
Ukame.
Ukame, eh?
Ukame.
Huu wenye msikiti ule. Nyumba ya kwanza hii ni kwenye kona ndio ile ya tano.
Ni Ukame na Mafia pale.
Hii ya kona hii. Si ndio ya nani? Ilikuwa ya tano.
Aha.
Sasa ukitoka pale nyumba ya pili yake madirisha yalikuwa yanapeana mgongo. Mwaka 57. 58 Mzee Ramia anawaambia Waislamu kwamba huyu bwana anaonekana aminiki.
Wewe unazungumzia nani?
Ule takadiri, unazungumzia
Takadiri.
Takadiri, sio Ramia, takadiri.
takadiri, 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 takadiri.
Anasema huyu aminiki.